So retro tour ya Diamond Platnumz ambayo inaenda kufanyika pale Arusha na hii itafanyika tarehe 4 Julai, yani ni mwezi wa saba, so pale Eden Garden Arusha. So hii retro tour ndio itaenda kufanyika hapo kwa mwezi huu wa saba ya. Nadhani watu wengi tumekuwa tukishuhudia retro tour za Diamond Platnumz kuanzia walipoanzia Dodoma, Mbeya, sehemu tofauti tofauti. So amekuwa akifanya vizuri sana, au sio? Tukiangalia kuanzia mpangilio wa show, sound, live band, so kila kitu kilikuwa kimekaa kiunyama sana. Yaani ni msanii ambaye amekuwa akifanya show, au sio? Ni show za kitofauti kuanzia kwenye live band, performance nzima, na hata ukiangalia viingilio vyake vilikuwa kuanzia 50,000, kuna 70,000, kuna laki mpaka milioni 5, lakini pia alikuwa anajaza sana. So hii imekuwa kubwa, kwake na sio kwake tu, kwa kiwanda kizima cha Bongo Flava. So ni msanii ambaye amekuwa akifanya vitu vya tofauti. So watu wa Arusha kwa sasa hivi mjiandae kwa burudani hii ambayo inakwenda sasa. Burudani inakuja kwenu kwa Arusha, mkae mkao wa kula. So huyo ni Diamond Platnumz ya, mtu ambaye amezoea kutoa burudani sehemu tofauti tofauti. So right now ni zamu yenu wana Arusha. So ni hayo tu ambayo niliona nikujuze hapo. Pia unaweza kwa drop maoni yako mimi hapo chini kwenye sehemu ya comment section. Usisahau kulike, comment pamoja na kusubscribe katika channel yetu pendwa ya Advance Media. Jina langu mimi ni Crown Prince wa Advance Media. Asante sana, bye bye, next time.
Huku kwetu ni kwetu ya.